Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa hai, tunalibariki jina lako jioni ya leo. Tunasema asante kwa sababu ya wema na uaminifu wako na ukuu wako. Asante kwa sababu umeendelea kutulinda, kututunza. Umetunza roho zetu, umetunza nafsi zetu, na mimi pia Mfalme wa Bwana. Umetupa neema kwenye mbele Mfalme wa Bwana kwa ajili ya kuja kukutana katika mapatano yetu ya mambo Mfalme wa Bwana. Naamini kabisa kwamba uko katikati ya Roho Mtakatifu, kwani umesema wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina langu unakuwa katikati ya Mfalme wa Bwana. Baba, tusaidie ukafungua uso ndani ya Mfalme wa Bwana. Fungua masikio yetu ya ndani Baba na macho yetu ya ndani, tuweze kuona na kuelewa kama unavyotaka. Tusaidie Mfalme wa Bwana, kwa sababu wewe ndio msaada mkubwa. Tunasema jambo lolote bila wewe. Bariki watoto wako Mfalme wa Baba, utumie kama chombo na Mungu wako kwa Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaendelea na maombi yetu. Leo tunakwenda kuongea laana inayosababishwa na viongozi au wakuu. Laana inayosababishwa na viongozi au na wakuu. Anaweza kuwa mkuu wa familia, anaweza kuwa mkuu wa ukoo, anaweza kuwa mkuu wa jamii au taifa. Na hawa inafika mahali wanaingia kwenye mitego kwa kutokujua au kwa kujua, kwa sababu wao ni watawala, wamepewa kumiliki, wamepewa yaani, wamekabidhiwa kama ni familia, kama ni ukoo, kama ni jamii, kama ni taifa. Kwa kuna wakati mwingine na wao wanafanya kwa namna zao ili kuweza kufanikisha katika uongozi wao, na wanayafanya mara nyingi kwa sababu zao binafsi. Tunajua kabisa kwamba toka mwanzo Mungu alipoumba alikuwa anataka wanadamu tuongozwe na yeye, lakini kwa sababu ya dhambi pametokea imani nyingi na watu wanaabudu vitu tofauti tofauti katika maisha yao. Kwa hiyo unakuta kwamba hata katika masuala ya uongozi kuna wakati kiongozi wa nchi au kiongozi wa familia au kiongozi wa ukoo anaweza akakosesha watu wake kwa sababu ametoka katika ile imani ya Mungu kweli, sababu anakuwa anasimamia kwenye mambo yake ambayo anayajua mwenyewe. Kwanza inawezekana anasimama hapo kwa kutaka asiwe na mpinzani, watu wamuogope. Sasa kwa sababu hana nguvu ya Mungu ya kuleta utisho, kwa hiyo anaenda sehemu zingine kutafuta nguvu ambayo anaiamini kwamba inamsaidia ili aweze kukaa katika nafasi yake ya uongozi. Kwa hiyo kuna wengine wanakwenda tu ili wasiwe na wapinzani. Sasa anapokwenda katika hiyo mamlaka anayoiendea, hiyo madhabahu anayoiendea, anawafanya watu wanaowatawala wanakuwa chini ya kile kitu ambacho anakiabudu, kwa sababu anapokwenda kule anatoa sadaka kwa ajili yake mwenyewe na anatolea sadaka na wale watu wengine. Kwa kuna wakati mwingine wanafanya hivyo wasio na mpinzani, na wakati mwingine wanafanya hivyo kwa sababu ya hofu ya kuondolewa kwenye nafasi alionayo ya uongozi. Kwa hiyo mtu anakwenda kutafuta nguvu ili aweze kulinda nafasi yake, asiwepo mtu wa kumuondoa. Na haya mambo sio mageni, tunajua kwamba yapo. Hata taifa letu tunajua yapo, mahali pengine papo. Kwa hiyo si tu kwenye taifa, hata kwenye familia, kwenye koo. Kuna mtu anataka kwamba yeye ndio ajulikane yeye kwenye ule ukoo, watu wengine wasifanikiwe. Kwa hiyo anakwenda mahali ili kwamba nafasi alionayo ya mafanikio yake asifikiwe na mtu. Na kuna wengine viongozi au wakuu wanakwenda kwa sababu ya tamaa ya mali na madaraka ya ukuu ili aweze kuabudiwa au kuogopwa. Kwa kuna mwingine anakwenda kukabidhi kwenye hizi madhabahu, halafu anawakabidhi na watu wake, lakini anasema sababu kubwa ni mambo ya binafsi. Sasa hapa anakuwa na tamaa ya mali, alikuwa anataka madaraka, hapa anataka kwamba wale watu wamwabudu, wale watu wamwogope. Kwa hiyo na wengine wanakuta kwamba hizi hali, kwa nini watu tunakuwa chini au tunakuwa chini ya miungu pamoja na kwamba wako kanisani au kwenye jamii, kwenye familia, kwenye mchakato wa mfumo unaorithiwa kutoka kizazi hadi kizazi. Kwa mfano ukiangalia kwenye maeneo ambayo wanatumia machifu mpaka sasa hivi, ni kwamba wale hata ufanyeje bado wanakwenda kwenye mambo ya kienyeji, kwamba chifu atafanya hivi, atafanya hivi, au kwenye chifu zinatumia watawala kule hawachagui, ni ukoo ule ule unaendeleza mambo yao. Kwa hiyo unakuta kwamba Hawa wanapofanya hivyo, ile laana ambayo yeye anaitengeneza inasababisha watu wote wapite kwenye hayo mapito. Tuangalia kwenye Biblia, kuangalia kwenye Biblia inasemaje, na tuna mifano mingi hata kwetu leo. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanaathirika kwa sababu ya kiongozi ambaye yuko juu yao, anapokuwa na msimamo ulio nje na Mungu. Na ndio maana hata kwenye familia, kama kwa watoto 10, alafu familia yenu ilikuwa inaabudu vitu fulani, mtoto anayeokoka anapata shida. Anapata shida kwa sababu anaanza kuharibu miungu ya baba yake. Anaharibu nguvu ya baba yake kwa sababu baba yake anaabudu kitu kingine naye kingine. Kwa hiyo unakuta hata kwenye familia, kwenye ukoo, watu wengi wanafukuzwa wakishaokoka. Shida sio kwa sababu wokovu ni mbaya, hapana. Ila anakuwa anakwenda kinyume na mamlaka au kinyume na maagano ambayo yako kwenye ukoo wao. Kwa hiyo tukisoma katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 12 mstari wa 26 mpaka 31. Wafalme wa Kwanza mlango wa 12 mstari wa 26 mpaka 31, habari za Yeroboamu mfalme wa Israeli aliyetawala akiwa mfalme wa kwanza baada ya ufalme kugawanyika. Biblia inasema hivi: Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi mfalme utairudia nyumba ya Daudi. 27 Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. 28 Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu enyi Israeli iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. 29 Akamweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. 30 Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila moja hata huko Dani. Tena akafanya nyumba mahali pa juu, akafanya na watu wowote, watu wasio wana wa Walawi kuwa makuhani. Sasa unaona huyu mfalme anajua kabisa kwamba taifa la Israeli kwa asili kabla ya kugawanyika lilitakiwa limwabudu Mungu tu mmoja ambaye anajulikana. Lakini baada ya kugawanyika yeye akapata kabila 10, alafu Rehoboamu akapata kabila 2. Hasa akawa na wasiwasi kwamba hawa watu nikiacha waende waabudu Yerusalemu, sema ambao wanaabudu wataniacha. Kwa akatumia hila, akatengeneza mtego kwa watu, akatengeneza ng'ombe wawili wa dhahabu akawaweka, akiwa na hofu kwamba wakienda kule wataniacha. Sio hivyo tu, alisema uongo kwa daraja kwamba hii ndiyo miungu iliyowatoa wapi? Misri, kitu ambacho sio cha nini, sio cha kweli. Kwa hiyo ukisoma Biblia, kwa wasomaji wa Biblia, utakuta ufalme wa kaskazini toka ambavyo ulikuwa umegawanyika mpaka mwisho, hakuna mfalme hata moja aliyeweza kumwabudu Mungu isipokuwa ufalme wa Yuda, kwa sababu walianza vibaya. Bwana asifiwe. Na wao ndio walikuwa wa kwanza kuchukuliwa mateka kutoka nchi yao kupelekwa utumwani. Kwa unaona jinsi ambavyo kiongozi anaweza akawakosesha watu. Hapa ni Rehoboamu, lakini amekosesha taifa zima, kabila zote 10 ameziingiza kwenye shida kwa sababu ya tamaa yake ya uongozi. Kwa hiyo Yeroboamu ambaye ni mfalme wa kaskazini alianzisha mfumo wa kuabudu ulio kinyume kwa kuwafanya watu waabudu sanamu ya ndama kulingana na mfano wa ndama wa dhahabu aliyetengenezwa na Haruni. Utakumbuka pale walikuwa wameanza safari, Musa yuko mlimani kwa Mungu, wale wakamwambia Haruni aliyekuwa ameachwa, huyu amechelewa, hatujui amepata na nini huko, tutengenezee Mungu mwingine. Haya, Haruni kwa sababu nadhani alitaka kuwafurahisha watu, kuwaridhisha, akamwambia nipeni pete zenu, akazitengeneza ndama, wakaanza kuabudu na kucheza. Musa akamwambia, angalia watu wako, rudi ukawaone. Kwa hiyo waliacha kumwabudu Mungu wa kweli, wakarudi kwa yule yule ndama ambaye tengenezwa na Haruni, jambo ambalo ni chukizo kwa Mungu.
Na ilitoa hukumu ambayo ilikuwa ni ngumu ya kuangamiza taifa lote na kumwacha Musa peke yake. Ila Musa alikuwa na moyo wa tofauti, aliomba toba na rehema, Mungu akagairi. Bwana asifiwe. Lakini tunajua kabisa roho itendao dhambi ndio itakayekufa. Ndio maana sasa wakazunguka ile miaka mingapi? 40, ili wale walioasi hapa wafe, walioingia Kanaani kwa kizazi kipya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usifikiri kwamba unapofanya dhambi, nilisema juzi kwamba Mungu anaweza akasamehe, lakini matokeo au madhara ya dhambi utayavuna. Kwa hiyo hawa watu wakawa hivyo. Tukisoma Kutoka 32 mstari wa 8 inaongelewa wakati sasa anawasemea wana wa Israeli wakati Haruni ametengeneza ndama. Kutoka 32:8, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Yaani hata ukifanya kwa hali ya kawaida, mtu mwenye akili, wakati mnatoka kule mlijua kutoa ni nini, lakini mwanadamu ana moyo wa ajabu. Yaani anatendewa matendo makuu na Mungu leo, kesho ameshasahau. Na hasa ukipata kiongozi wa namna hii, watu wengi wanapokuwa hawana kazi, watu wengi wanapokuwa kwenye hali ngumu, huwa wanakumbuka sana Mungu. Lakini wakishapata lile hitaji la Mungu, Mungu anakaa pembeni na yuko tayari kuabudu kitu kingine chochote ili tu aendelee kutunza ile nafasi. Unajua, ukiangalia kwa mfano sisi hapa Tanzania, vijana wengi wanaomaliza masomo wanapokwenda kushika nafasi nzuri za serikalini, wakiwa wameokoka huko, wakifika kule Yesu anajua, kwa sababu wanaingia kwenye mfumo wa nini? Wa